Hali gani mpenzi msikilizaji, karibu katika episode ya mwisho kabisa ya riwaya yetu ya Komando Jasusi. Tuendelee pale tulipoishia. Unaambiwa wakati Honda alikuwa anaongea na simu, aliona lango likifunguliwa na roli moja likitoka, na roli lile lilikuwa na namba za Kenya. Namba alizikumbuka na pia namba za kontena pia alizikumbuka. Lilikuwa ni lile roli alilolikuta na shehena ya samaki aina ya kibua. Aliliona siku hiyo na kuliacha kule Simapabu. Baada ya kuwa alitaka kumwahi mke wake aliyemuona ndani ya Simapabu. Sasa aliliona tena na hakutaka kuliacha. Alitaka kujua kitu gani kilikuwa kimehifadhiwa ndani ya kontena. Pia alijua itakuwa turufu kwake endapo hataweza kuipata familia yake. Honda alimwomba dereva wa pikipiki alipita lile roli kulingana na njia aliyotumia. Alijua itaenda kutokea wapi. Yeye alitaka limkute ameshafika mazingira hayo na alitegemea kuliteka. Alimweleza dereva amwache Tazara. Alipofika alishuka na kumlipa dereva, kisha alienda kusimama kando ya Zanzibar Bank. Nusu saa baadaye roli aliliona kwenye foleni. Alipiga hatua zake taratibu huku akili yake ikipiga hesabu namna ya kulivamia bila fujo wala kelele. Alitembea huku macho yakiwa upande wa dereva. Alimuona akiwa ameweka mkono dirishani na alikuwa peke yake. Foleni ilikuwa inasogea taratibu, naye alitumia mwanya huo huo kujisogeza hadi kushoto mwa dereva na kudandia. Bahati ilikuwa kwake, kwani dirisha lilikuwa wazi na alifyatua kabali ya mlango, kisha alifungua mlango na kuingia ndani. Dereva alibaki akishangaa tu na asijue cha kusema. Mdomo wa bastola ulikuwa unatazamana naye. Fuata maelekezo yangu. Ukibisha na kulipua dakika moja tu inayofuata. Unaenda wapi? Alimuuliza. Naenda Kisarawe. Unaenda kwa njia gani? Napita Chanika. Umebeba nini huko nyuma? Sijui, mimi nimetumwa tu. Kwa hiyo unasafisha kitu usichokijua? Ndio. Haya sasa, utafuata ile njia Ilala. Sawa kiongozi. Dereva aliongea huku akitetemeka kwa uoga. Lakini Honda alifikiria kitu. Una familia? Ndio. Tena mke wangu kajifungua jana tu. Nani kakuajiri? Jana nilipigiwa simu kuna kazi Mazuu. Maana niliwahi kuomba kazi hapo na leo nimepewa hii kupeleka huko pwani. Alimtizama dereva yule kisha alisema, nakupa nafasi ukaonane na mkeo. Siku nyingine ukiitwa Mazuu kataa. Sio kampuni nzuri. Lakini pia ukitoka hapa hakikisha usemi lolote lile uko mtaani. Sawa kaka, na hapa sitasema. Ukisema utakamatwa. Sitasema, haki ya Mungu vile. Una simu? Ndio. Dereva alijibu huku akitoa simu yake. Honda alipokea na kuandika namba zake za simu. Ukipata tatizo lolote nipigie. Ukiona sipatikani nenda kituo chochote cha polisi. Waambie unataka kuzungumza na kamishna Zenge wa Zenge. Sawa kaka, nimekuelewa. Shuka kwenye gari. Alafu kama huna tatizo lolote ndani ya siku 4 nipigie nije kumsalimia mkeo na mtoto. Sawa kaka. Haya, sogeza gari. Utakaposimama shuka upotee, urudi kwako. Dereva alisogeza gari hadi alipochukua uelekeo wa Ilala, kisha alisimamisha gari na kufungua mlango na kushuka haraka. Honda alikamata usukani na kuelekea kwenye nyumba fulani ambayo haikuwa mbali na Tazara. Dakika 5 zilizofuata zilimkuta akiingiza roli kwenye uzio wa nyumba moja ya kisasa. Alipaki na kushuka haraka haraka bila kusalimiana na mwenyeji wake. Alisema, saidieni kufungua hizi kufuli za kontena hili. Haraka mwenyeji alienda ndani na punde alirejea akiwa na kifaa cha kukatia kufuli. Alipomaliza alianza kufungua mlango wa kontena. Honda yeye aliweka sawa bastola yake, tayari kwa lolote litakalotokea. Mlango ulipofunguliwa alikutana na harufu kali ya shombo la samaki. Kulikuwa na shehena ya samaki aina ya kibua. Hawa samaki wameharibika naona, aliongea mwenyeji huku akirudisha samaki mmoja aliyekuwa amemchukua. Honda alikaa kimya, alitizama kwa umakini namna ambavyo samaki walivyopangwa. Kuna kitu alikigundua. Mbona samaki kama sio wengi sana? Alijiuliza kwa sauti huku akipiga hatua kuwasogelea. Alichukua samaki mmoja na kumtizama kwa makini. Aligundua samaki wale walikuwa wametobolewa matumbo yao. Aliingiza vidole kwenye tumbo la samaki aliyemshika na kutoka na kitu mfano wa sigara aina ya siga. Alifungua nylon iliyokuwa juu, alitoa karatasi na kukutana na unga mweupe, dawa za kulevya.
Alisema. Unasemaje? Mwenyeji aliuliza huku akisogea na kushika samaki mwingine. Naye alikuwa vile vile. Nenda umpigie simu Kamanda Kindole. Mwambie atume haraka vijana wake wa kitengo cha dawa za kulevya. Haraka mwenyeji alienda kupiga simu na dakika 2 baadaye alirejea. Kasema hapo njiani. Walibaki wakilitizama lile roli kubwa kwa unyonge. Ina maana wapuuzi ndio biashara yao hii? Honda alijiuliza kwa sauti. Ukafuatia ukimya, kila mmoja akiwaza lake. Dakika 10 baadaye gari tatu za polisi zilikuwa zinaingia kwenye ile nyumba kwa fujo. Walishuka maofisa zaidi ya 15 wakiongozana na Kamanda Kindole. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala. Kulikoni Honda? Hawa samaki? Kamanda Kindole alimsaili. Vijana wafanye kazi yao, majibu yako nitakupa baadaye, alijibu. Kamanda Kindole aliwaamuru vijana wake waanze upekuzi wa wale samaki haraka iwezekanavyo. Wakati wakiendelea kukagua, likatokea jambo lingine jipya, jambo lilochukua sura mpya ya sakata lile. Mambo yalizidi kuwa magumu. Turudi Berbera, Somalia. Obi alibaki akijiuliza namna ya kuingia kwenye kile chumba, lakini alitatizwa na hali ya uoga aliyokutana nayo. Alipiga moyo konde na kuamua kwenda kusukuma mlango. Kama alivyotarajia ndivyo ilivyotokea. Mlango ulikuwa wazi. Alisukuma taratibu na kuingia ndani. Alipokelewa na ukimya wa hali ya juu. Kulionekana kufanyiwa usafi na kupangwa vizuri. Yawezekana wahudumu walikuwa wanasafisha kila siku. Kwa kuwa chumba kililipiwa kwa muda mrefu, hivyo kazi yao ilibaki ni kusafisha bila kujali kuna mtu analala ama la. Alibaki akijiuliza kama anaweza kupata kipande cha sabuni kama alivyoelekezwa. Alihofia usafi unaweza kuwa umeenda na kipande hiko. Aliendelea kuangaza taratibu na kuyaona mabegi mawili yakiwa yamewekwa kwenye kabati. Aliachana nayo kwanza na kupiga hatua kuelekea upande wa maliwato. Alifungua mlango na kuingia. Macho yake yalisafiri haraka hadi kwenye jakuzi, lakini kipande cha sabuni hakukiona. Aligeuza macho yake kila upande na hatimaye aliona ukutani kuna sehemu ya kuhifadhia miswaki na sabuni. Kulikuwa na kipande cha sabuni, pia kulikuwa na kopo la sabuni ya maji. Mkono wake ulisafiri haraka kwenda kuchukua kipande kile. Kisha alikibinua ili kutenganisha vile vipande viwili. Vipande vipatikana kirahisi sana, na katikati yake kulikuwa na kadi ndogo nyeusi ikiwa imewekwa kwenye karatasi ya nailoni. Alichukua ile kadi na kuiweka chini ya ulimi wake kisha akatoka. Macho yake hayakuamini alichokiona pale chumbani. Kulikuwa na wanaume watatu wakiwa wamebeba bastola zao na kumwelekezea yeye. Hakujua ameingia pale saa ngapi, maana hawakuonekana kuwa walinzi wa ile hoteli. Mavazi yao yalisadifu hivyo. Mmoja alimfuata na kuanza kumkagua, lakini hakuambulia kitu. Alianza kupiga hatua na kurudi nyuma, lakini muda huo huo kiliingia kiumbe kwa kasi kubwa na kutandaza risasi kwa shabaha kubwa. Kuona vile, Obi alijirusha na kulala chini huku akimdaka jamaa aliyekuwa anamkagua na kumfanya kinga yake. Kisha alikuwa bastola yake kwa kasi kubwa na kumtandika risasi jamaa mmoja aliyekuwa anasota chini huku akijaribu kumlenga yule kiumbe aliyeingia mle ndani. Dakika moja ilitosha kuweka utulivu ndani ya chumba kile. Obi alisimama na kubaki akitazamana na kiumbe yule aliyeingia kwa kasi ndani mule. Alikuwa anatazamana na Bambi. Bambi akiwa ndani ya suruali ya jeans na topu ya kubana, huku miguuni akiwa na raba safi nyeusi. Wote walitabasamu. Jasusi ajifichi Obi. Bambi alianzisha mazungumzo. Kwa nini? Siku ya kwanza nakuona nilijua wewe ni jasusi. Na leo nimethibitisha hilo. Umethibitisha vipi? Nilivyokuona wakati unaingia hapa. Hadi ulivyowadaa walinzi na kuingia huko. Ulijuaje niko chumba hiki? Nilivyokuona nikamkumbuka yule kijana niliyemfungia pamoja na wewe kambini kwetu. Nilijua ulimuuliza kitu na jibu lake lilikuleta hapa. Kwa nini na wewe uko hapa? Kwa sababu kijana yule alinifanya nipapende hapa. Hapa kuna majasusi na wapelelezi wa kila nchi. Pia kuna wahalifu kama hawa jamaa. Hawa ni kina nani? Hawa ni vibaraka wa vuruga amani tu Berbera. Tangu walipouawa wale wazungu, basi wamekuwa wanaua kila anayekanyaga humu. Kwa hiyo uliwawinda na wewe? Ndiyo, na bahati mbaya sana nimewapata wakikuinda wewe. Mara liliingia kundi la walinzi wakiwa na silaha zao. Bambi aliwageukia na kuwatolea kitambulisho chake. Walinzi wakarudi nyuma kwa nidhamu. Mimi ni ofisa wa jeshi la polisi Somalia. Alimalizia kwa kuwaambia, nao walitulia wakitazamana na maiti za mabazazi.
Msifanye lolote hadi polisi wafike kukamilisha taratibu zao, alisema na kumshika Obi mkono na kutoka. Walipofika nje walikutana na gari la polisi likiwa linawasili. Na polisi sita walishuka wakiwa na silaha zao. Walipomwona Bambi walipiga saluti. Kisha walienda kwenye tukio. Obi, inabidi uondoke hapa Somalia. Unatafutwa kila kona na hawa vibaraka wanaojiita wanamgambo. Kuendelea kukaa hapa ni kujiletea matatizo zaidi. Usiseme lakini. Najua unajua jasusi yoyote akishafahamika tayari kazi yake inakuwa ngumu. Hivyo nenda zako Tanzania. Sawa, lakini yule kijana uliyemchukua yuko wapi? Yuko salama, lakini naomba uniambie alichokwambia hadi ukaja hapa. Yeye alikwambia kaniambia nini? Akusema. Sina kila kitu. Unanisaidiaje niondoke hapa Somalia? Usijali, kila kitu kitawezekana. Kwa sasa twende kwangu na jiandae kwa safari. Lakini itabidi unipe email yako. Nikifika nitakwambia alichoniambia huyo kijana. Sawa. Obi na Bambi walipanda gari na kuondoka. Al Sharpton Hoteli walienda nyumbani kwa Bambi. Walipofika, Obi alienda kuoga kisha alikula akapumzika. Bambi naye alikuja na kukaa karibu yake. Isma anajua ushakufa huko. Bambi alianzisha mazungumzo. Alikwambia alionikuta? Ndio, aliniambia. Alikwambia nilivyomwambia kuhusu Habibu? Kaniambia kila kitu. Na haikunishangaza kwa sababu nishaanza kumfuatilia. Nilishafuatilia jambo kidogo muda kidogo. Na Habibu ametokea sana kila ninakopita. Hivyo muda si mrefu nitamweka mikononi. Oho, lakini niambie ukweli Bambi. Ukweli gani? Wewe ni jasusi na si polisi wa kawaida. Umejuaje? Nimekuona wakati ulipokuja kuniokoa. Una kasi na shabaha. Pia unajiamini. Alicheka kicheko kidogo na kumtazama. Kwa hiyo ulihisi Somalia hakuna majasusi na wapelelezi? Hakuna serikali inayokosa majasusi. Basi sawa. Bambi alimjibu huku akimtizama Obi usoni. Macho yao yaligongana, hisia zikayatumia macho kutoa sauti. Na mpenzi msikilizaji, hii ni Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Usisahau hii ni episode ya mwisho kabisa ya Komando Jasusi. Ni sauti yangu Leilati na mikono yake mahiri Bahati Mwamba ikijumuika kukuletea burudani kutokea hapa Simulizi Club. Kikubwa usiache kufuatilia kurasa zetu zote za kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Walitamaniana, midomo ilianza kusogeleana, papi zilikutana na ndimi zikanasana. Mikono ilianza kupishana kwa kila mmoja kugusa mwili wa mwenzi wake. Ah, kwa hiyo mmeamua kuwa wachumba. Sauti iliyoshtua kutoka mlangoni. Waliachiana na macho yao kuyapeleka kule sauti ilipotokea. Walikutana macho makali ya kijana mjivuni, kijana katili na mwenye mbwembwe mithili ya dubu. Alikuwa ni Isma. Isma alipiga hatua zake taratibu, huku kiatu chake kikitoa mlio mithili ya sarafu ya China iliyodondoka sakafuni. Pole sana Obi, alisema huku akikaa kwenye sofa. Obi alikaa kimya. Usijali, wewe ni rafiki yangu. Siwezi kukatalia kuwa dada yangu. Samahani kwa Obi alitaka kujitetea, Isma akamkatisha. Usijali, ni kawaida. Kikubwa nimefurahi kukuona mzima. Tena mzima. Yaani mzima kabisa, tena ukiwa na mdogo wangu. Alinyamaza kidogo kisha aliendelea. Lakini kwa sasa huko mtaani watafutwa kama Tanzanite. Magengi yote yamepewa tenda kukunasa wewe. Kikubwa ondoka hapa, hapakufai tena. Sawa, ila sina kila kitu na sijui nitaondokaje. Isma, tusipoteze muda. Nenda kwa wale jamaa wakupe pasipoti zao, kisha ataondoka na ndege ya jioni kwenda Ethiopia. Akifika huko ataenda ubalozini. Ataenda ubalozini kwake na atajua cha kufanya. Bambi alishauri hivyo. Wazo zuri sana. Isma alijibu huku akinyanyuka. Lakini najua kwa nini umenituma. Aliongea huku akitabasamu kwa mara ya kwanza. Obi aliona tabasamu la Isma. Ah, wapi? Mawazo yako tu. Bambi alimjibu huku akicheka. Isma aliondoka na walibaki wawili. Nimeona aibu kakaangu kanikuta hivi, Bambi alisema. Sasa kwa nini usingenipeleka chumbani kwako? Hebu twende haraka, mwenzio moto haujazima. Walinyanyuka na kukokotana kwenda chumbani huko, waliishia kitandani na kilichofanyika kikabaki kwenye kuta za chumba kile. Saa moja baadaye walitoka chumbani huku macho yakiwa yamewaiva mithili ya wakokamoto nyikani.
Nafsi zao zilikuwa tulivu huku macho yao yakionea aibu. Muda mrefu sana yani, Bambi aliongea kikike huku akilaza kichwa chake kwenye bega la Obi. Obi alishindwa kujibu, sura ya mkewe ikajaa kwenye mboni za macho yake. Ilikuwa inamsuta kwa kitendo alichokifanya, moyo ulimpasuka, majuto yalimzonga. Obi alisaliti ndoa yake. Hivi huku mna watu wa kutengeneza visa bandia? Obi aliuliza ili kubadilisha mada. Ya, wako wengi tu. Na alikatisha kuzungumza baada ya mlango kufunguliwa. Isma alikuwa amerejea. Nimepata kila kitu hadi tiketi. Ndege inaondoka saa 2 zijazo. Hivyo Bambi andaa utaratibu wa kumfikisha uwanja wa ndege. Aliongea kwa kirefu kuhusu safari itakavyokuwa, kisha alimfuata Obi na kumkumbatia. Nenda salama kamanda. Tukiwa wazima tutaonana siku moja. Acha tupambane na nchi yetu. Aliongea kwa hisia sana. Tuko pamoja na ikumbuke email yangu. Itatuweka karibu zaidi. Obi naye aliongea. Waliongea mengi na kuagana na kutakiana kheri, kisha walikumbatiana tena. Jamani, gari ipo nje, naomba twende. Bambi aliwakatisha maongezi yao. Waliagana kisha Obi alimfuata Bambi nje. Alikutana na gari ya polisi huku Bambi naye akiwa ndani ya sare za polisi, huku nyota mbili zikipamba mabega yake. Obi alipanda, safari ilianza. Ukifika nikumbuke, na naamini ipo siku nitakuja Tanzania. Unakaribishwa sana. Maongezi yaliendelea hadi walipofika uwanja wa ndege. Bambi alitumia choo chake kumpitisha Obi bila ukaguzi mkubwa kufanyika. Ukawa mwisho wa kuonana, kila mmoja alibaki kuwaza alichokifanya muda mfupi uliopita. Obi akiwa na furaha iliyochanganyika na huzuni na majuto ya usaliti, huku Bambi akiwa na furaha tele moyoni mwake kwa kukutana na Obi. Alitamani siku zisogee na wakutane tena. Bambi alibaki na msemo wa wahenga, milima haikutani, binadamu hukutana. Turudi Dar es Salaam, Tanzania. Baada ya kuanza kuzipangua samaki ili wajue ni kiasi gani, walishangaa kukutana na panzia likiwa limefunga na kufanya samaki wawe wachache. Tofauti na walivyofikiria, walizidi kuzipangua samaki ili wajue panzia lile limeficha kitu gani kingine. Nafasi ilipopatikana, walipanda maofisa wawili na kulisukuma panzia. Hawakuamini walichokiona. Kulikuwa na vijana 10 wakiwa wamejikunyata kwa uoga. Vijana wale walionekana kuchoka kwa joto kali lililokuwa mle ndani. Simameni, mmoja aliamuru, lakini vijana walibaki kutazamana. Kuna nini huko? Kamanda Kidole alihoji. Kuna watu. Watu? Ndio, kuna watu 10. Haraka maofisa wale waliingia na kuanza kuwatoa wale vijana. Muonekano wao haukujificha, walikuwa ni Wasomali. Endeleeni kukagua zaidi, kamanda aliamuru, na haraka maofisa waliingia kuendelea kukagua, huku wengine wakipiga picha na kuchukua hiki na kile ili kupata ushahidi wa kutosha. Kuna watu wengine huku, askari mmoja alipaza sauti. Wangapi? Kuna mwanamke na mtoto. Honda alisikia vyema jibu la ofisa. Haraka aliruka na kuingia ndani ya kontena. Aliwasukuma maofisa na kupata nafasi ya kuwashuhudia mwanamke na mtoto. Chozi lilimtoka. Alikuwa ni mke wake pamoja na Jalali. Aliwakumbatia kwa uchungu. Hakuamini kama mke wake anaweza kufungwa kama mzigo ndani ya kontena, tena akiwa na mwanae. Maofisa walibaki wa kumshangaa. Hawakuelewa kinachoendelea. Honda alimtoa mke wake na mwanae. Walipofika nje, ikawa zamu ya kamanda Kindole kushangaa. Alimfahamu Subi na Jalali. Alishangaa wao kuwa pale, tena katika mazingira ya kutatanisha. Honda, mbona sielewi? Kamanda Kindole alihoji huku akishindwa kuelewa mambo yalivyokuwa. Ni hadithi ndefu kidogo, sio wakati wake wa kusimuliana, alijibu huku akiwaongoza mke na mtoto wake kuingia ndani ya nyumba. Subi alikuwa analia kwa uchungu huku akiona aibu kumtazama mumewe. Nisamehe baba Jalali. Sudi alianzisha mazungumzo huku akilia. Jalali naye alianza kulia. Usijali mke wangu, nimeshakusamehe. Lakini kilitokea nini? Hebu niambie. Kilitokea nini hadi uko hapa? Subi aliinua uso wake na kumtizama. Ujumbe wangu uliusoma? Aliuliza. Akaambia ndio, niliusoma. Basi ndivyo ilivyokuwa. Kulikuwa na gari linatufuatilia kwa muda mrefu, na wewe kipindi hicho kawa haupo, nikaamua kuhama pale nyumbani na kwenda kuishi kule Tegeta kwenye nyumba yetu nyingine.
Lakini Jalali nilimsindikiza shule kila siku. Na mimi sikutaka kuendelea na kazi ili wale watu wanaotufuatilia wasijue nilipo. Alikohoa kidogo na kuendelea. Baada ya wiki moja nilienda kumchukua Jalali lakini sikumkuta na walimu nao hawakujua alipo. Baadaye kuna mtu alianza kunipigia simu na kuniambia nyumba aliyopo mwanangu, lakini kila nilipofika sikumkuta. Sasa kwa nini kunipigia simu? Wale jamaa waliharibu simu yangu, kila nilipopiga simu walipokea wao. Hivyo sikuwa na la kufanya, ukizingatia walinionya kupiga piga simu. Kwa hiyo ndo ukawa unaenda hadi Simapabu? Ndiyo, na sikufanikiwa kumkuta kote huko. Hadi jana usiku aliponibeba kwenye gari na kunikutanisha na Jalali, kisha walitufunga huko. Aliongea huku akijitahidi kujizuia kulia. Akaambia, usilie mke wangu, ni mambo ya kawaida hayo. Nisamee mume wangu. Mimi nimekusamee, lakini kwa sasa hatutazungumza mengi. Naomba niwaache hapa na nimalize hili swala. Honda aliongea huku akinyanyuka na kutaka kuondoka. Subi alimshika mkono na kusema, pale boma la kale si sehemu nzuri, kama unataka kumaliza hili swala anzia hapo. Asante mke wangu kwa taarifa. Pia naona ushakuwa askari sasa. Huwa hujui tu, nimejikuta na kuwa askari siku chache. Subi alijibu huku akitabasamu. Honda alijibu tabasamu na kutoka nje. Alimfuata mwenyeji wa ile nyumba. Ima, hakikisha viumbe humo ndani hawaguswi hata na mbu. Alisema kwa msisitizo. Usijali kamanda, hata kiroboto akiwagusi. Sawa. Mara simu ya Honda iliita. Alipoangalia mpigaji ilikuwa ni namba ngeni. Tukutuku. Iliongea sauti upande wa pili. Honda alianza kutabasamu kabla hajajibu. Aliitambua sauti ile, alimtambua mpigaji. Niambie Gwajima, alijibu huku akicheka. Ulijua nitakufa? Aliuliza mtu upande wa pili. Siwezi kufikiria hivyo kwa askari wangu. Wewe ni shujaa Obi. Aliongea huku akicheka kwa furaha. Niambie tunakutana wapi? Aliuliza Obi. Ofisi ile ile, njoo ilipo ofisi ya Afrika Mashariki. Alijibu hivyo. Nusu saa nitakuwa hapo. Alisema na kukata simu. Honda alipomaliza kuongea na Obi alimfuata Kamanda Kindole. Hawa watu utanisaidia kuwaoji. Ngoja nikutafutie mhalifu wako. Akaambia sawa kamanda. Kamanda Kidole alijibu. Lakini hawa watu msiunganishe na kesi yoyote ile. Hao wana kesi yao. Umeeleweka kamanda. Baada ya maelezo hayo, Honda alichukua pikipiki ya ofisa mmoja na kuondoka nayo. Nusu saa ilitosha kuwakutanisha Obi na Honda. Walikutana kwenye ofisi za muda za Umoja wa Afrika Mashariki. Wakati huu kiongozi wao alikuwa ni kamishna wa operation maalum Uganda, Bwana Fredu Obia, na alikuwepo kijana wake Jose Mukasa. Mjumbe kutoka Kenya hakuwepo. Kamishna wao operation maalum na mafunzo kwa usalama wa nchi hakuwepo. Hata kijana wake pia hakuwepo. Obi, pole kwa yote aliyokukuta, lakini na sisi pia yapo aliyotukuta na hatujamaliza. Fredu Obia alizungumza. Poleni pia. Nadhani sasa tujielekeze kumaliza ya huku, maana nimerejea mzima. Obi alijibu kifupi sana. Sisi tumeondokewa na kamishna Zenge wa Zenge, naye hajulikani alipo. Wajumbe kutoka Kenya pia hawajulikani walipo. Fredu aliweka taarifa yake mezani. Honda aliwatizama wenzake kisha alianza kuwapasha yale yote aliyokutana nayo. Obi alisimulia kiufupi aliyokutana nayo. Sasa nadhani tatizo mnaona linaingiliana huko Somalia na Kenya, inatokea na huku pia. Fredu aliweka sawa taarifa aliyopewa. Hakuna namna, hapa adui wa muungano huu ni Kenya, Jose alisema. Lakini naona mizizi imeanzia hapa Tanzania, maana mizigo yao yote hupita hapa. Magaidi wote wanaoisumbua Kenya wanapita hapa. Honda alisema. Upo sahihi. Hebu angalieni hiki kitu. Obi alisema huku akitoa ile kadi iliyokuwa aliyokuwa nayo. Kobero aliipokea na kuiweka kwenye kompyuta na kuwasha. Wote walibaki kutazama aliyorekodiwa. Walionekana waziri wa nishati ya Kenya na baadhi ya maofisa wa ngazi zao za juu Somalia. Pia kulikuwa na bilionea wa Kitanzania na mwenye asili ya Oman, Bwana Mazuu Al Ismail. Watu wale walikuwa na kikao na ajenda yao ilikuwa ni namna ya kuiba mafuta kwenye visima vya Kenya, huku maofisa wa Somalia wakiahidi kuchochea mgogoro zaidi.
Huu ushahidi tosha, watu wachache wanaharibu taswira ya nchi zetu. Fedobia alizungumza kwa ghadhabu kweli kweli. Hebu mpigie Kindole na umwambie aweke vizuizi sehemu zote, kuanzia uwanja wa ndege hadi bandarini, na atume watu waende kumkamata Ali Ismail. Kampuni yake ikachunguzwe. Obi alimwambia Honda. Honda bila kuchelewa alimpigia Kindole na kumpa maelekezo, na kilichofuata ni Dar es Salaam kutokukalika. Vibaka waliomba dunia ipotee kwa muda. Mateja walitamani wajiunge soba siku hiyo hiyo. Hakika mji uliwaka moto. Hitimisho. Abongo alikuwa anazunguka kwenye chumba kama mwenda wazimu. Simu ilikuwa mkononi na kila alipopiga majibu yakawa yale yale, bado mzigo haujafika. Alisema itakuwa dereva alikamatwa. Odele aliuliza. Angelikamatwa tungeliambiwa, lakini hadi sasa kimya. Kado aliwajibu. Unajua wale vijana ni muhimu sana kufika Kenya kuliko yale madawa kufika Kisarawe. Abongo aliongea. Kado alinyamaza baada ya simu ya Abongo kuita. Babu anapiga. Aliongea huku akipeleka sikioni. Kado na Odele walisimama huku wakimtizama kwa umakini. Ghafla alitupa simu chini na kushika kichwa. Wenzake walibaki wakimshangaa. Jamani, kimenuka huko. Mazua anatafutwa Dar es Salaam yote. Unasemaje? Unasemaje? Kado alibabaika. Haraka alichukua simu yake na kumpigia Honda. We mtoto wa malaya, umefanya nini mzigo wangu? Alianza kuuliza swali bila kujipanga. Mzigo gani wakati nilikuletea mzigo wako? Honda aliuliza taratibu huku akijifanya hajui. Unajifanya hujui? Hebu niambie mzigo gani unauongelea? Kumbuka familia yangu sijaiona hadi sasa. Unataka familia yako? Njoo boma la zamani utaikuta. Sawa, nakuja sasa hivi. Alijibu na kukata simu. Kado alipomaliza kuongea na Honda, alitupa simu chini. Kisha alivua tai yake na kumtizama Abongo. Nyinyi nendeni mpande roli muondoke hapa nchini. Babu yeye sasa hivi nadhani atakuwa anapanda ndege yake. Na wewe naenda kumuua Honda na Zenge wa Zenge. Kisha nitajua cha kufanya. Aliwajibu kisha alitoka nje ya chumba. Walibaki Abongo na Odele. Nadhani tuwahi kabla mambo hayajaharibika zaidi. Odele alimuhimiza Abongo ambaye alikuwa anavaa huku akitetemeka. Ukiona hadi babu anakimbia ujue mambo si mazuri hata kidogo. Abongo alisema huku akimaliza kufunga shati lake alipishanisha vishikizo. Honda aliachana na Obi huku akiwa wamegawana majukumu. Obi alianza kufuatilia mienendo ya roli lililopandikizwa kifaa cha kufuatilia mienendo. Honda alipachika karibu na betri na muda ule kilianza kufanya kazi. Honda yeye alikuwa anaingia ndani ya boma la kale Tabata. Alipoingia alikutana na mwanga mkali ulioangaza kila pande ya gara lile. Macho yake yalitalii haraka na kuona kontena nyingi zikiwa zimerundikana kwa mpangilio maalum. Kwa haraka ungeweza kusema pale ni bandarini. Alitembea kwa umakini huku akinasa kila sauti ili asihujumiwe na Kado. Mara alisikia miguno upande wa kushoto kwake. Alianza kufuata sauti hiyo ilipotokea. Kadri alivyosogea ndivyo alivyozidi kuipata hiyo sauti kwa ukaribu zaidi. Hatimaye aliweza kumwona mtu aliyekuwa anagugumia kwa maumivu. Alikuwa ni Kamishna Zenge wa Zenge ambaye alikuwa amefungwa kwenye kiti huku akiwa na bomu lililofungwa tumboni kwake. Honda alikimbia haraka kwenda alipokuwa, lakini kamishna alitikisa kichwa kwa kumkataza, huku akitizama upande wa mbele ambako Honda alikupa mgongo. Honda alikuwa ni bingwa wa ishara, alitambua alichoelekezwa. Haraka aliserereka na kwenda kukipiga teke kile kiti na alijirusha kiustadi huku akimwacha kamishna akisambaratika chini kwa kupigiza mgongo wake. Wakati huo huo, risasi ilienda kutua kwenye kontena iliyokuwa nyuma ya kamishna. Kado alikuwa juu ya kontena na bunduki ya kudungulia. Honda alipomuona alipokuwa, alichomoa bastola yake na kumchapa risasi ya mkono iliyomfanya ashuke kwenye kontena hadi chini. Honda hakutaka kumpa nafasi, alimfuata kwa kasi na kuanza kumvurumishia makonde mfululizo. Lakini Kado naye alisimama huku akiutumia mkono mmoja kupambana. Kado alitupa mateke mfululizo na yote alipanguliwa kiustadi na Honda. Kisha alitupiwa teke safi lililoenda kutua kwenye mbavu na kumfanya aende chini mzima mzima. Shit!
Honda alihamaki baada ya kukumbuka dakika alizoziona kwenye bomu. Aliona dakika 4, hivyo tayari zilisalia dakika chache zaidi. Alitoa bastola yake na kumchapa risasi 5 za kifua na ukawa mwisho wa Kado. Haraka alikimbilia alipoangukia kamishna. Alimuinua na kutazama dakika zilizosalia. Ilikuwa dakika 1 tu na sekunde kadhaa. Honda alitizama nyaya zilivyokuwa zimeunganishwa. Kulikuwa na nyaya 4, mbili nyeupe, mbili nyeusi. Alitizama tena namna waya zilivyokutana. Aligundua ili kutegua ilibidi anyofue waya moja mweupe na waya moja mweusi. Alivuta zile nyaya kama alivyodhania na bomu likasimama. Honda alishusha pumzi za shangwe, huku kamishna yeye akilia kwa furaha. Honda alitoa simu yake na kumpigia kamanda Kindole. Alitaka ukaguzi ufanyike ndani ya lile gala. Yeye na kamishna walitoka nje na kuondoka eneo lile. Kukamatwa kwa bilionea Mazuu aka Babu kulishtusha watu wengi. Hakuna aliyejua kilichosababisha akamatwe usiku huo, tena akiwa anatoroka. Sababu za kukamatwa kwake zilibaki kuwa siri na hakuna aliyejua. Wakati watu wakijadiliana kuhusu Mazuu, Obieye alikuwa anaingia kwenye ofisi za muda za jopo la wanausalama wa nchi tatu zinazounda Umoja wa Afrika Mashariki akiwa na Abongo Ibni Aisha. Honda naye alikuwa ameshafika huku tabibu akifanya kazi ya kumtibu majeraha kamishna Zenge wa Zenge. Yule komando mwenye tatuu mbona hujaja naye? Honda alimuuliza. Alileta ujanja wa kitoto, nikamtwanga za kulalia mbele huko. Obi alijibu, ulipita ukimya mfupi. Nadhani sasa kinachofuata ni huyu Abongo afikishwe kwenye kamati ya usalama wa nchi tatu zinazounda Umoja wa Nchi ya Afrika Mashariki, kisha nchi yake itajua cha kumfanya yeye na waziri wake. Fredu aliongea, ya, uko sahihi. Ila sisi tutashughulika na huyu Mazuu. Ana kesi nyingi na anatakiwa kuzijibu. Lile boma limekutwa na silaha nyingi kinyume cha sheria. Kumekutwa kemikali za kuchanganyia dawa za kulevya. Ofisini kwake kumekutwa shehena ya madini ambayo hakuna aliyejua amepatikanaje. Kamishna Zenge wa Zenge alinguruma huku akiugulia maumivu. Baada ya wiki moja, jopo la mawaziri wa usalama wa nchi tatu zinazounda Umoja wa Afrika Mashariki lilikutana kwenye makao makuu ya umoja huo nchini Uganda. Mawaziri hawakuwa peke yao. Kulikuwa na wajumbe wa kamati ya usalama ambao walikuwa ni Kamishna Zenge wa Zenge naye Kamishna Fred Obia. Ripoti iliwasilishwa pamoja na ushahidi. Kulikuwa na majadiliano kidogo, kisha ripoti ile iliwasilishwa kwa marais wa nchi tatu zinazounda Umoja wa Afrika Mashariki. Wao ndio waliobaki na uamuzi. Ujumbe kutoka kwa rais wa Kenya ulikuwa ni kuhusu Abongo na washirika wake kushughulikiwa ipasavyo. Ujumbe kutoka Tanzania ulikuwa ni kumshughulikia Mazuu na washirika wake bila kupindisha sheria. Honda alikuwa ndani kwake anacheza na Jalali huku mkewe akiwa jikoni anapika. Simu yake iliita. Namba zilikuwa ngeni na alipokea. Habari yako kaka, ni mimi dereva. Ah, niambie kwema? Kwema kabisa kaka. Vipi mkeo na mwanao? Waendelea vyema kabisa. Basi sawa. Hii ni namba yako? Ndiyo kaka. Inapokea pesa? Ndiyo kaka. Haya, kata simu. Honda alimtumia shilingi milioni 2 kwa njia ya simu. Jina likaja Samson Jabali. Baada ya kutuma alipokea ujumbe kutoka kwa Samson. Asante sana kaka, ubarikiwe daima. Honda alitabasamu. Wakati Honda anamtumia pesa Sam, Obieye alikuwa amekaa na kompyuta yake akituma ujumbe kwa mtu. Nimeukumbuka sana. Ujumbe ulijibiwa. Niko Dar es Salaam, uwanja wa ndege. Obi alishangaa huku akiweka kompyuta pembeni. Alipogeuka alikuta mkewe ameshika kiuno akimtizama kwa jicho la kiulizo. Umemkumbuka na? Obi naye alimtizama mkewe kwa jicho la nisamehe mke wangu. Na hapo ndipo tumefikia tamati mwa riwaya hii. Ulikuwa nami Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi kwa maoni na ushauri, ama tukakuunga kwenye group la WhatsApp. Ukihitaji group la WhatsApp basi unaweza kuwasiliana na namba hiyo hapo. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina la Simulizi Club. Mwisho wa riwaya hii ni mwanzo wa riwaya nyingine.
Usiache kutembelea channel zetu, maana kila siku mambo ni moto. Kila siku kuna riwaya mpya, simulizi mpya na machombezo ya kukata na shoka.